Hebrews 13 verse 7. Who spoke the word of God to you? Somebody say worshipers. Wanafunuliwa siri ya kile kimepangwa.
Unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu Baba, unastahili we Baba, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Baba, mwenye huruma, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu Baba, mwenye huruma.
Mambo ilipochacha kwa Daudi. Na hapo ndio Wakristo wengi tunachengwa na karate. I want to talk to some people here. Where do you go wakati vita vimechacha? Umeshinda vita kwa jangwa. Worshippers are never defeated in the battle.
Inua mikono sema Yesu, unastahili Yesu Baba, mwenye huruma Baba, Yesu Yesu, unastahili Yesu Baba,
Hebrews 13:7 nimekuambia inasema, kumbuka waliokuombea, waliokunenea neno la Bwana na walio kutamkia maneno ya imani.
kuomba uniongoze Yesu, unastahili Yesu Baba, mwenye huruma Yesu
Na hapo chini anasema hao imitate their
inua mikono sema unastahili Yesu Baba, mwenye huruma, mwambie Bwana Yesu yastahili Yesu Baba.
We give you glory. We honor your name, O God. Mighty is your name, Jesus. We love you, Jesus. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the King. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the King. For him alone is worthy to be glorified. Father, we surrender to you tonight. We love you. We magnify your name tonight. Thank you for the gathering of your people. Thank you for releasing mysteries about the kingdom of God. Blessed is your name. Mighty is your name, O God. Mwinulie tu mikono juu, kila mmoja, wherever you are. Father, in the name of Jesus Christ, we thank you tonight. We magnify your name. We exalt you. Oh, Jesus, you are the only God, and beside you there is no other. We welcome your presence and your power in this place. Have your way and let your name be glorified. In Jesus' mighty name we have prayed. And every child of God said, amen. You can do better. Give God a clap and a shout. Patia Yesu makofi mazuri jamani.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwokozi Yesu asifiwe.
Amen.
Inua mkono juu hivi, sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Are we happy tonight?
Yes.
Are we happy tonight?
Yes, we are.
Tafuta mahali pazuri ukae na Mungu akubariki sana. Oh, we love Jesus. Thank you for coming on this Saturday afternoon. We are coming to be loaded daily. Psalm 68 and verse 19. Blessed be the Lord who loads us daily. Mimi jana nimepata revelation, kila siku nakuwa loaded. Mtu aseme amen. Ambia jirani yako, I am loaded. Psalm 68 and verse number 19. I love this.
Blessed be the Lord who daily, daily loads us. Hallelujah. Mungu anatupatia vitu vizuri. Salimia mtu mwambie pokea mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibuni sana. Nianze kwa kupeana salamu maalum kutoka kwa our spiritual father Apostle James Maina Ng'ang'a. Amesema niwasalimie sana. Bwana Yesu asifiwe. Ameona hii mkutano vile inaendelea akasema this is very good. Let's give the Lord a clap in a better way for our Father in the Lord. Nataka tutoe sadaka zetu za jioni ya leo. Every time we gather before the Lord, come with a sacrifice, come with an offering. And those who are paying tithe, for your information, the first tithe was not paid in church. Tithe ya kwanza ililipiwa kwa barabara. Did you know that? How many of you know that? It was Abraham when he met Melchizedek on the way, not in church. Are you hearing me? Are you hearing what I'm saying? And so tithing is daily. That's why people eat tithe, because they are not faithful daily. Blessed be the Lord who daily loads us with good things. Mtu aseme amen. Nataka usimame na sadaka yako, na wale mko pale nyumbani utumie hiyo namba iko hapo, that platform we are giving in 0721 763333. Utumie hiyo namba, na wale mko hapa nataka usimame kwa haraka. Let's do this quickly because Bishop is already here and wants to come. Simama haraka kila mtu. Kama una miguu simama, kama unaweka tu tutakupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimbia hapa na sadaka yako na Mungu akubariki sana as you do so in Jesus' name. Amen, amen, amen. God bless you. Hii ni hiari yako. Namba ndio hii hapa kwa screen. Namba ndio kwa screen hapo, you can look at it. 0721763333. Praise the name of Jesus. God bless you. You can use that number or deposit directly to the account which is here. Hapa hivi kuna account iko hapa 247247. That is 247247. That is the pay bill, and then account number is 333376. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Pia nikao wale partners wangu ambao walisema watasimama nami kwa huu mkutano ili tuweze kufanya kazi nzuri pamoja. Nashukuru Mungu, kuna watu tayari wameniambia wamepokea miujiza. Tayari kuna watu wamenipigia simu wananiambia, man of God, after the prayer mambo imefunguka. Jameni, tumpe Yesu makofi mazuri. Jana usiku tulikuwa na mkesha sijawahi ona hapa. Yeah. Pesa imeachiliwa. Uliza jirani yako, unafanya nini Eldoret wewe? Mwambie kama utafuti pesa wewe enda ushago. Tafuta mtu hapo, kwa sababu kunajua kuna tu mtu tunaingia online siku hizi. I don't like prosperity gospel. Okay, receive poverty gospel. Wewe ambia jirani yako, wewe kama unataka injili ya umaskini kaa na hiyo. Si umwambie mtu kama unataka ya umaskini kaa na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka injili ya umaskini? Inua mkono. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Blessed are the poor in heart, because theirs is the kingdom of. Inua mkono wale wanataka umaskini. Wangapi wanasema it is the Lord? Deuteronomy 18:8-18. 18:8-8-18. That says, it is the Lord who gives you power to become rich. How many of you want that gospel? Yeah, salimia mtu mwambie habari tajiri. Memory verse ya kanisa yetu ni Proverbs 3:16. Hallelujah. Tell your neighbor Proverbs 3:16. One, the right hand, length of days. On the left hand there are riches.
And honor. Bwana Yesu asifiwe sana. Pokeeni neema ya kutajirika. Ile pesa imeachiliwa jana hapa. My friend, pokea hiyo, enda nayo kwa jina la Yesu. Sipendi vile unasema amina. Lift your voice and shout a big amen. Patia Yesu makofi mazuri jameni. You cannot have Jesus and remain poor. I said you cannot have Jesus and remain poor. Praise the name of Jesus. Kuna anga imeachiliwa hapa. Apostle ameniambia mtapewa ripoti nyingine na Bishop Bernard. Ameniambia this is the best thing that has ever happened in Eldoret. Kile ameona leo, kile ameona jana, amesema that is the best thing that has ever happened in Eldoret. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu iko mahali hapa kwa wingi sana. Praise the Lord. Are we happy today? Are we happy today? Bwana Yesu asifiwe. Are we ready to receive the man of God? Tusimame kila mmoja. Simama kwa miguu yako. Jana tuliwachiwa mahali juu. Hey, hamujai kuja mkutano hivi. Sijui mmepewa nini. Inaonekana bishop ako na katawa kazuri. Are we ready to receive our bishop? Hey, when I wanted to come to Eldoret, Bishop, I will remind you this. We were in your car. Kabla niende Kitale, nataka nikukumbushe kitu uliniambia. In 2021, kabla niende Kitale, aliniambia, mimi naona uende Eldoret. Mimi naona moyo wako uko Eldoret. Lakini kwa sababu apostle alitaka kufanya crusade Kitale, ai, sauti zikakuja, huyu anasema enda hapa, enda hapa. Nikatii apostle kwenda Kitale. After niko Kitale nikamwambia, unajua bishop, ile sauti bado inaniongelesha niende Eldoret. Akaniambia, mimi kile nitakwambia ni kitu kimoja. Anaongeanga akifanya mtu hivi. Kile nitakwambia ni kitu kimoja. Enda mahali ulisikia sauti ya kwanza. Nashangaa hakuja Kitale kuhubiri Kitale, lakini hapa Eldoret amekuja. Jameni, nisaidieni kwa makofi mazuri kumleta askofu wetu Bishop Bernard Oluoch aje atuletee neno na atubariki. Asante askofu.
Haleluya. Inua mikono yako juu kama vile siku zote, ufungue kinywa chako tu na umwambie Mungu tu, nimekuja kwa sababu nina haja na wewe. Here I am, O Lord. I desire to know you. I desire to hear from you, O God. I desire, O God, you are the desire of my heart, Jehovah. Nimekuja kwa sababu nina haja na wewe. Holy Spirit of the living God, I welcome you in this place. Naomba ushirika wa Roho, shirika wa Roho Mtakatifu. Without you, Lord, we can do nothing. Ibada hii imeinuliwa kwa sababu yako Mungu. Kubali ushuke jioni hii ya leo. Kubali utembee mahali hapa Mungu uliye hai. Mahali hapa pakawe madhabahu, mahali ambapo tunakwenda kusikia kutoka kwako. Oh God, we love you. We welcome your presence in this place. Holy Spirit of God, I make demands on your help. Release that anointing that makes the preaching and the teaching of your word easy. Mtu amwambie tu Mungu, nitembelee, nitembelee, nitembelee. Nitembelee Bwana, nitembelee, nina haja na wewe. Oh, Rabashanda Ramaserere Babozilia. Thank you, Father. We love you. We worship you and we honor you, Lord. Kwa yale yote utakayotenda, utukufu na heshima ikurudie wewe. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Na watu wa Mungu waseme amen. Hebu mpatie Bwana makofi tu mazuri ya sadaka. Haleluya. Nataka kabla uketi nishukuru Mungu kwa sababu ya kile amekuwa akifanya tangu tulipoanza jana. Tulikuwa hapa kwa kesha, tumeona Mungu, watu walihudumiwa hapa.
Na nishukuru mtumishi wa Mungu Reverend Musau kwa ajili ya kusikia Mungu kuandaa mkutano huu. Asante Reverend, kwa sababu Mungu alikutumia kutayarisha hapa. Let's appreciate mchungaji wetu Reverend Jonathan Musau. Amen. Naomba uketi kwa dakika chache zile tuko nazo. Ibada ya deliverance ni ibada mahali watu wanakuja kwa sababu ya kukombolewa au kutolewa katika mikono ya kile ambacho kimewakamata. Niongee kidogo kuhusu deliverance kwa sababu ni neno ambalo limechukuliwa na makosa kwa watu wengi, kwa sababu kwa watu wengi kukombolewa kwanza tu ni kutolewa mapepo. Hiyo ni sehemu tu ya ukombozi, kwa sababu si wote wanaokuja kwa ibada deliverance, si wote ati ni mapepo tu inawasumbua. Kukombolewa kuko kwa aina nyingi. Unaweza ukakombolewa mawazo tu. Kuna watu wameshikwa mawazo, hawana mapepo, lakini mawazo yao yamekamatwa. Kuna watu wamekamatwa na njia ile wamekamatwa nayo ni ile tu inaitwa kutojua. Ama niseme hivi ya kwamba kuna sababu nyingi watu wako kwa shida. Kuna watu wako kwa shida, number one, kwa sababu ya ignorance, hawajui. The Bible says in Hosea chapter 4 verse number 6, my people, ni watu wa Mungu, lakini wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Kile haujui kina uwezo wa kuangamiza maisha yako. Number two, kuna watu ni mateka wa shetani kwa sababu ya kile ninaita disobedience. Hawa ni watu wanaojua, wanaelewa kabisa kwamba hii na hii sistahili kufanya, lakini kupuuza, ile kupuuza kwao imewafanya wamekuwa mateka. Number three, kuna watu wako kwa shida kwa sababu they are under spiritual attack. Wao ni watu wanaojua wamejaribu lakini wamekamatwa. And you see, unaweza ukawa wewe ni mwana wa Mungu na bado uhitaji kufanyiwa ukombozi. The Bible talks about the children of Israel. Walikuwa the children of God, lakini Mungu anasema nimeshuka ili niwakomboe kutoka kwa mikono ya Wamisri. So wakati tunaposema deliverance, tunamaanisha tu kutolewa kwa kitu ambacho kimekukamata, kilicho na nguvu kukuliko. Ni nani anahitajika kukombolewa? Mtu mwenye anahitajika kukombolewa. Job chapter number 5 verse 9, verse number 19 inasema he shall deliver you in six troubles. Mwenye anahitajika ukombozi ama anahitaji ukombozi ni mtu ambaye ako katika shida fulani. Kuna kitu ambacho kimekukamata. Ecclesiastes chapter number 4. Niruhusu tu ni clear barabara ndio tuingie kwa kazi. Mtu aseme amen. Inasema niliona watu wanaolia kwa sababu wamekamatwa. Upande wao nikaona hawana nguvu, lakini wale waliowakamata wana nguvu kuwaliko. So kama uko hapa na kuna mahali ungependa kutoka na kuna kitu kimekukatalia na ungependa upate uhuru kutoka kwa jambo hilo, basi uko kwa ibada ya sawa. Ndio hii ibada inaitwa ibada ya deliverance. Jina la Bwana lipewe sifa. Nilienda siku moja crusade, ndio nieleze hiyo, na nikaombea watu wakakombolewa pale, mapepo ikatoka. Mtu mmoja akanifuata baadaye tu kidogo hapo na akasema mimi sijakombolewa. Nikamuuliza umejuaje? Akaniambia sikuanguka. Bwana sifiwe. Aliambia sikuanguka.
Sasa kulingana na yeye, hiyo kuanguka ndio ilikuwa ishara ya kwamba amekombolewa. Wakati mwingine pia nikienda mkutano nje nikaombea watu, mtu mmoja nikaona ana mahesabu. Nikaona vile anaona watu wanaanguka, kaona ai, hapa labda ukianguka ndio utakombolewa. So nikaona anaangalia, alipoona Asha yuko hapo nyuma, akasema hata wacha mimi niende. Bwana asifiwe. Praise the name of Jesus. The book of First Kings chapter number 2. Tuanze kazi hapo. I promise you in the name of Jesus. Kama umekuja na roho yako iko tayari, kuna kitu Mungu atakupatia leo. Ni siku moja tu kama hivi tu, nilienda kwa ibada nikiwa Mombasa pale railway station. Mtumishi wa Mungu Apostle Ng'ang'a, our spiritual father, alikuwa anahubiri katika ibada ya mchana. Nilikuwa nimezunguka kwa sababu kuna vile nilikuwa nimeenda hospitali nikaambiwa maji imejaa kwa kifua. Nilikuwa ninapeleka pikipiki, nikapeleka miaka kama miwili. Na Mombasa kwa sababu kuna joto, sikuwa ninavaa jacket. Kumbe baridi imeingia kwa kifua. Nikaenda Aga Khan, nikatibiwa kama miezi mitatu. Wakafanya vipimo vyote. Daktari yule alikuwa Muhindi, anaitwa Bashir. Akaniita siku moja akaniambia, nimekutibu na madawa yote ninajua. Akaniambia sielewi shida yako ni gani. Na akaniambia hii shida yako si ya hospitali. Sasa mimi nikatoka Aga Khan na nikatoka na maneno hayo ya kwamba shida yangu si ya hospitali. Na nikaanza kujiuliza maswali ya kwamba Aga Khan ikikukataa na ikuambie tafuta msaada mahali pengine, utaenda wapi? So nikatoka hospitalini nimevunjika moyo, nimekata tamaa, na mbaya zaidi sikujua nitatafuta msaada wapi. Nisikilize tu. Nikaanza safari ya kutafuta msaada. Nikaanza kwenda, kuna watu kule Mombasa, hapa Eldoret sijui kama wamefika, labda wako Kapsabet wanakuja. Hawa wako na vitambaa, wanavaa nguo na msalaba, na wako na msalaba ya mbao, na wanaombea watu kwa manyumba, na wanatabiria watu. Rikia, rikia, rikia. So nikaenda hapo. Hapo wamefika kweli ama wako Kapsabet? Oh, wako. Okay. Labda wako njiani. Wakaniombea, wakanipatia maji wako nayo inaitwa maji ya baraka. Na wakaniambia nimerogwa kutoka nyumbani. Nikawauliza sasa nifanyeje? Wakaniitisha ilikuwa 17,000 hivi. Nikawauliza swali, huyu Mungu, maana waliniambia hiyo 17,000 nawapatia tena, ninawabeba na gari kutoka Mombasa nikuje huku nyumbani kwetu hapa Homa Bay, ndio watoe dawa. Kuna mahali nilikuwa napiga hati mswaki nikatema hivi, hati wakaokota mchanga. Sasa nikawauliza, huyu Mungu hawezi yeye mwenyewe asafiri akuje Homa Bay na atoe dawa? Kwani mpaka tumubebe yeye aende atoe dawa? Ai, nikaona kuna kaalama inapiga hapo ndani yangu. Sasa lakini kwa sababu nina shida, nikawapatia kidogo nilikuwa nayo, wakanipatia maji, wakasema hii wewe unakunywa. Nilipokuja kwa nyumba nikionja maji hii ya baraka, nikasikia tu hii ni maji imewekwa chumvi, waliweka chumvi ndani. Nikaona hapa kuna mchezo. Yaani kwa kifupi, nilizunguka. Siku moja mtu akaja kwangu kunitembelea. There is a reason why ninasema ushuhuda huu. Kama mzaha tu wa mtu wa kazini, na hakujangi kwa hiyo lunch hour ya apostle, akasema enda pale uombewe, uangushwe, Upone kimchezo tu. Mi nikaondoka, nikaenda nikakuta apostle anapiga gitaa. Siku hiyo akasema kuna waya za stima hapa za moto zinapita. Mi nikajaribu kuangalia sioni. Akasema utashika waya hapo na utapona. Nimesema hii yote kukuelezea, you are here by divine appointment. Maana kuna kitu speciali Mungu amepanga kwa ajili ya maisha yako. Vile Reverend amesema, in fact tumeongea na Apostle a few minutes ago, na akasema hii ni nzuri sana. That means tuko na backing yake pia hata tukiwa hapa. Jina la Bwana lipewe sifa. So nikihubiri hapa na tukiwa hapa, Apostle yuko hapa tu, yuko hapa nyuma tu hivi. Praise the name of Jesus. First Kings chapter number 2. Kuna kitu Mungu atafanya kwako. First Kings chapter number 2 from verse number 1. Inasema, now the days of David drew near that he should die. And he charged Solomon his son, saying, I am going the way of all the earth. Be strong therefore and show thyself a man. And keep the charge of the Lord thy God, to walk in his ways, to keep his statutes and his commandments and his judgments and his testimonies, as it is written in the law of Moses, that you may prosper in all that you do, and whithersoever thou turnest thyself. Anasema that the Lord may continue his word which he spoke concerning me, saying, if your children take heed to their way to walk before me in truth, with all their heart and with all their soul, there shall not fail thee a man on the throne of Israel. Sikiliza mahali ujumbe inaanzia. Moreover, you know also that Joab the son of Zeruiah did what Joab the son of Zeruiah did to me, and what he did to the two captains of the host of Israel, and to Abner the son of Ner, and unto Amasa the son of Jether, whom he slew, and shed the blood of war in peace, and put the blood of war upon his girdle that was about his loins, and his shoes that were on his feet. Do therefore according to thy wisdom, and let not his hoar head go down to the grave in peace. But show kindness to the sons of Barzillai, the Gileadite. Let them be of those that eat at your table. For so they came to me when I fled because of Absalom thy brother. And behold, you have also with you Shimei, the son of Gera, a Benjamite of Bahurim, which cursed me with a grievous curse in that day, when I went to Mahanaim. But he came down to meet me at Jordan, and swore to him by the Lord, saying, I will not put thee to death with this sword. Now therefore, hold him not guiltless. Unipe dakika kidogo ninapozungumza kuhusu deliverance from the bondages of your father's house. Kukombolewa kutoka kwa vifungo vilivyokukamata, vifungo vinavyotokana na nyumba ya baba yako. Mahali tumesoma, David was a wise father. He was a wise father. Huyu mzee anaitwa Daudi alikuwa na hekima kiwango cha kwamba he prepared his son. Alimtayarisha mwanaye vile atakavyokabiliana na maisha. Akamuita Suleimani, akamwambia, mwanangu, naona miaka yangu ya kuishi inaelekea kukamilika. Miaka yangu inapoisha, mwanangu, kuna mambo nataka nikuelezee.
Akaanza kumwambia, vile unavyoniona nimefanyika hivi kwa sababu kuna Mungu nimemfuata, nimetii njia yake, nimetii sheria yake, nimetii hukumu yake. Unapoona nimebarikiwa mwanangu, nataka ujue kule baraka zimetoka. Anaongea na mwanaye, anamwambia hii utajiri na mali hii yote unayoona, kuna Mungu amenibariki, kuna Mungu amenifanya kuwa hivyo. Na wewe ukitaka kubarikiwa mwanangu, fuata huyo Mungu, tii sheria yake, fuata maagizo yake. Kuna agano nilifanya na yeye ya kwamba nyumba yangu itabaki ikiwa iko na ufalme. Ni kama namwambia, nimekuachia madhabahu nzuri, tunza hiyo madhabahu, na njia ya kuitunza ni uhakikishe laini yako na Mungu umeitunza vizuri. Unaona huyu baba mwerevu sana, mwerevu sana. Alafu anamwambia nimewacha mali, nimewacha baraka, nilitaka kujenga nyumba ya Mungu sikuweza, Mungu alisema sitaijenga, na nimekuachia mali. Lakini mahali pameniguza zaidi ni kwamba Daudi hakumwambia mwanaye tu ufanisi wake, na hakumwambia tu mwanaye utajiri, na hakumuonesha tu vitu vizuri alivyokuwa navyo. Lakini Daudi aliendelea zaidi, akamwambia, lakini pia mwanangu, mimi nimekuwa na maadui, na nataka ujue maadui zangu. Ndio unapofurahia mali, unapofurahia utajiri, na uwe mwangalifu pia, kwa sababu kuna maadui ambao nimepigana nao na sikuwamaliza na sikuwashinda, wamebaki na wewe. Lazima uwe mwangalifu na wao. Na akaanza kumwambia, kuna mmoja uko naye anaitwa Joabu. Joabu alinisumbua sana. Wakati mimi ninataka watu wafanye hivi, Joabu alifanya hivi, akamwaga damu, na hiyo jambo haikusuluhishwa. Akamwambia, mwanangu, una hekima, usiwache hiyo damu ikaendelea kuongea, shughulikia Joabu. Akaendelea akamwambia, na kuna mwingine anaitwa Barzilai. Huyu Barzilai ni rafiki yetu ya family, alinisaidia wakati wa shida. Akamwambia, tunza yeye, mwangalie vizuri. Ya mwisho anamwambia kuna mwingine watatu, a wise father, anaitwa Shimei. Huyu alinilaani, alinirushia mavumbi wakati ninatoroka ndugu yako Absalomu. Lakini kijana yangu, sikiliza, kijana yangu mimi nilimwapia ya kwamba sitamuua, lakini wewe kuna maadui za baba yako ambao baba yako hawakuwashughulikia. Lakini anasema, lakini wewe mwanangu, usiwache nywele zake zikaenda kwa kaburi kwa amani. Anamwelezea baraka na pia anamwelezea maadui zake. Na ukisoma vizuri, huyu kijana aliingia kwa ufalme akijua there are enemies waliopigana na baba yangu na baba yangu hakuwaweza. Anaingia kwa ufalme akijua kuna maadui wa baba yangu, lazima nipigane na wao, na akawashughulikia. Na wakati alipowashughulikia, I don't know whether I can find that place, inasema and his kingdom, verse number 12, Then sat Solomon upon the throne of David, his father, and his kingdom was established greatly. Ufalme wake ulithibitika. Ulithibitikaje? Ulithibitika kwa sababu alielewa there are enemies, maadui waliotikisa ufalme wa baba yake na ambaye yeye aliwashughulikia na ufalme wake ukathibitika. Swali langu leo hii nikiwa ninaendelea, ni wangapi walipata baba kama huyu Daudi na akawaambia, mwanangu, hapa kwetu unapoona makaburi yamejipanga namna hii, kuna kitu kinakulanga watu hapa kwetu. Ni wangapi walipata wazazi kama hawa waliowaita wakawakalisha wakawaambia, hapa kwetu kitu kinaitwa ndoa huwa haisimami hapa, na waambie mwanangu, pigana kwa sababu ndoa ilitushinda. Wewe piga hiyo usimamishe. Wangapi walipata wababa kama huyu, wazazi, wise parents? Hello? And many people are struggling. Kilichoshinda baba na kikashinda mama hawakuweza kutoboa. Hiyo ni lugha ya kisasa. It will come for the children. Itawafuata watoto. The reason why we are here today ni kwa sababu kuna vitu watu wanapigana nazo. Let me tell you this. Every challenge uko nayo, either ilianza na wewe ama kuna mtu mwingine alianzisha. Either ni wewe umeianzisha, imeanza na wewe, ama kuna mtu mwingine alianzisha. Mambo mawili. Kuna vitu ni wewe umejiokotea wewe tu mwenyewe katika safari ya maisha. Muda hainiruhusu, nitakuonesha muda akinipatia. Hosea chapter number 9. Kuna shida zingine ni wewe mwenyewe tu, wewe mwenyewe tu. Hakuna mtu ako na hiyo, ni wewe tu, kwa sababu ya hali za maisha umeokota, umeokota, umeokota. Au kuna mengine unapambana nayo, ni watu waliotangulia. Kuna mtu amesababisha hiyo. Ukisema mambo ya dhambi na vile wanadamu wanahangaika, mimi sikuwako wakati wa Adamu na Hawa, hata siwajui, hata nikawaona leo wakifufuka siwezi kukuambia Adamu ni huyu na Hawa ni huyu. Lakini si unaona kile walifanya, matunda ni wao walikula, lakini angalia vile tulivyo. Bwana asifiwe. Si unaona tu vile tulivyo, tunasumbuka. Makosa ilikuwa ya nani? Wewe ulikuwa ni relative yako, lakini kwa sababu ndio waanzilishi wa human race walitufungulia mlango. Oh, utabarikiwa. Alafu leo ninatamani wakati wa ukombozi au wa kuomba, Mungu akusaidie na anisaidie. Usafiri uangalie. Ukisikianga naruhusiwa kutumia, okay, wacha nitumie mfano wa pastor. Kuja. Unafanana na nani, baba ama mama? Umewahi kujiuliza hiyo swali?
Nikaambiwa nafanana na mama.
Unafanana na mama.
Baba ni mweusi.
Kwa hivyo uweupe umetoa kwa
mama.
Mtu amewahi kukuambia, aki unafanana na baba yako? Umewahi ambiwa hivyo? Unajua maana ya hiyo? Haufanani tu physically. Kuna vitu umechukua kwa huyo ambao uko nayo.
Bila kujua. Thank you. Niko na mtoto mdogo, mdogo ni miaka kama 5 hivi, lakini akiwa miaka kama 3 na kitu hivi, nikitoka kuhubiri kwa sababu ya kuchoka, najinyoshanga kwa sofa hivi, naweka pilo hivi. So naishi nikifanya hivyo kwa sababu ya uchovu. So siku nyingine nikija namkuta pale pale huwa ninakaa hivyo, na yeye amefanya hivi na ameweka hivi. Nikaanza kujiuliza sasa, nani amefundisha huyu? Kuna tutabia, kuna tumambo bila kujua umeyapokea kutoka kule ulitoka. Ukisikia like father like son, like mother like daughter, it is not only physical. Hello, Bwana Yesu asifiwe. I'm telling you the truth. Kuna watu hawaelewi kitu, hata wanajiuliza kwa nini mambo yangu, lakini ukipiga picha unaona kile uko nacho, utaambiwa kuna mtu mwingine alikuwa hivyo, kuna mtu mwingine alikuwa na shida kama hiyo uko nayo. Life yako na yangu is in 3 phases. You have your past, you have your present, and you have your future. Your past ni foundation ya maisha yako. Psalms chapter 11 verse number 3 inaongea if the foundations are destroyed, then you have your present. Ile maisha uko nayo sahi, tukikuuliza utasema biashara iendelee vizuri, oh bishop mambo yangu si nzuri, nikijaribu kitu haiendelei. Hiyo ni maisha ya sasa. Alafu usisahau kuna mahali Mungu anataka uende, that is your future. Maombi yako ndio iwe effective, uanze kuona matokeo mazuri kwa maisha yako. Your prayer should be able to cover your past. Maombi yako inastahili iende kule umetoka kwa misingi yako, ishughulikie misingi, ikuondoe kwa misingi mibaya. Maana your present ni matokeo wakati mwingi ya mambo ambayo hayakushughulikiwa in the past. Your prayer must be able to cover your past. Urudi kule ulitoka, uvunje vunje zile misingi ambazo maisha yako inasimamia. Ndio ukimaliza hiyo sasa uanze kushughulikia mambo ya sasa, because kuna mambo uko nayo sasa, effect yake ni kule ambako umetoka. Mtu aseme nimekataa. Ongea na nguvu, seme nimekataa. Sema mahali walinifunga kwa jina la Yesu Kristo, leo ninajitoa. Sema leo ninajitoa. Ongea useme nimekataa kulishwa na madhabahu ya zamani. Sema kila madhabahu ya zamani ya mababu na mababa, sema hamutanitawala kwa jina la Yesu. Sema mahali muliongea na mukafanya maagano, sema kwa damu ya Yesu, sema nimejitoa kwa maagano yenu.
Damu ya Yesu. Nimejitoa
Mtu aseme amen.
Amen.
Hebu mpe Bwana Yesu makofi mazuri ya sadaka. One of the most powerful and necessary prayer unastahili kuomba, especially wakati mambo haiendi vile inahitajika kwenda, ni kwamba there are times you need to go to your prayer closet, mahali pako pa maombi. Na maombi unastahili kuomba ni kuuliza Mungu, kwa nini mambo yangu haiendi vile inastahili kwenda? Because kuna kitu ambacho haujui na ambayo ukijua Kuna mambo nasumbuka nayo ambayo hautasumbuka nayo. Second Samuel chapter 5 verse 17. Sitaki kudeviate sana, lakini nimesikia nisitaje hiyo. Inasema, but when the Philistines heard that they had anointed David king over Israel, all the Philistines came up to seek David. David heard of it, went down to the hold. Verse 19, David inquired of the Lord, saying, shall I go up against the Philistines? Will you deliver them in my hand? The Lord said, go, for I will doubtless deliver the Philistines in your hand. Verse number 22, for the sake of time. And the Philistines came up yet again and spread themselves in the valley of Rephaim. David inquired of the Lord, shall I go up? Thou shalt go up, but fetch a compass behind them. Come unto the mulberry tree. Kuna kitu ninatafuta hapo. There is something I'm seeking. My God, where can I find it? Uh-huh. Oh, nimeipita. Twende verse, turudie verse 20. David came to Baal Perazim. David smote them there and said, the Lord has broken forth upon my enemies before me as the breach of waters. Therefore, he called the name of that place Baal Perazim. Verse 21. And there they left their images. David and his men burnt them. Wakati Daudi amepakwa mafuta, listen to this. Kile shetani huwa anaogopa sio wakati umekuja kanisani, hiyo tu peke yake. Kile shetani huwa anaogopa is when you begin to become spiritual. Wakati unaanza kuwa mtu wa kiroho, unaanza kuelewa mambo ya kiroho. Anointing iliposhuka tu kwake hivi, wakaelewa this man has become dangerous now. Lakini si hiyo naongea. Kile naongea ni hii, wakaenda vitani. Unajua unaweza pigana na watu, wakaenda tu kupigana na wao hivi papa pa, wakapiga piga. Wakati walipomaliza vita, Daudi na watu wake wakaanza kuchukua nguo zao, wana inspect watu. That is the time they realized ya kwamba hawa watu hawakuja tu vitani. Walipovua vitu kwao wakakuta they had images, walibeba miungu yao, kuna masanamu. Kumbe wakipigana na wao hawapigani tu na watu, watu hawa wako na masanamu, wako na mahirizi wamefunga huko. Let me tell you this. Whatever men can do, cannot do against you by their own strength. They will look for spiritual help iwasaidie kupigana na wewe. Kama wawezi kuvunja ndoa yako kwa njia yoyote, watatafuta roho fulani waitumie kuwasaidia kuivunja. Balaka anasemaje? Nimejaribu. Hao watu they are too strong for me. Mimi mwenyewe siwezi. Akasema njoo unisaidie, we ni mtu wa kiroho, at least walaani ndio nipate nguvu ya kuwashinda. That's why wakati hauko serious na kanisa, hauko serious na ibada, hauko serious na sacrifices zako, you are endangering your life. The enemy, sema hii nitashikia hii. The enemy is not as dangerous as wakati umeanza kupigana naye, like wakati umeanza vita naye. Shetani ya kwenu alikuwa amekaa tu vizuri, ametulia, amefunga watu kwa boma yenu, alafu wewe ukaja hapa ukaanza nasambaratisha, ninaharibu, ninabomoa, ukasahau umeanzisha vita, ukarudi sokoni, ukuji kanisani tena, na umeanza vita na hujui, umewachokoza wewe mwenyewe. Walikuwa wametulia wao wenyewe tu, hawana shida na alafu wewe umekuja hapa, napasua, ninaharibu, nabomoa. Ukianza vita mpaka umalize. Bwana asifiwe. Mwingine aliniambia tangu nikuje kanisani Bishop, mambo imeharibika. Nikamwambia umeanza kuwapiga ndio maana.
Tangu niingie kwa kwaya, Bishop, mambo imeharibika. Sema ndio, kuna kitu umeguza tayari. Mwingine ati, oh, tangu nitoe hiyo sadaka, mambo yangu imejifunga. Ndio, welcome to the club. Umeanza sasa kitu. Bwana asifiwe. Hata kama ni wewe, mtu aingie kwa nyumba yako, anapiga TV teke pa, anapiga ufa teke pa, wewe utatulia? Si uta react? Sasa hiyo unaona ni reaction. Wengine wanawacha. Sio vita imekuwa mingi tangu ni join hii kanisa, vita imekuwa nyingi. Umepiga TV ya mtu, kwa nini asiamuke? Kwa nini asiamuke? Hapo mahali sokoni unafanya kazi, usifikirie wote wanafanya kazi na Roho wa Mungu. Kuna watu wako hapo na kuna machura zao hapo, kuna watu wako na manyoka zao hapo. Halafu wewe unatoka hapa na anointing unasema I surround my business with the blood of Jesus. Kumbe umewafungia biashara. Na wewe hujui, makosa ni wewe hujui. Halo? Makosa ni wewe hujui. Sasa wewe uko kwa vita na hujui. Imagine uko na bunduki na umelala, umeng'edhia. Oh, ng'edhia ni lugha ya huku. Umezubaa hapo na uko na bunduki. Leo tumekuja kuamsha mambo. Nasema leo tumekuja kuamsha mambo. Chochote kinachokufuata kutoka madhabahu yoyote ya kale, tumekuja kutangaza kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. Yes.
Leo ndio siku ya kukombolewa. Kuna kitovu tumekuja kukata kwa ibada hii.
Amen. Amen.
Hautalishwa na madhabahu ya babu na madhabahu ya nyanya na madhabahu ya watu waliotutangulia.
Yes.
Hata katika anga hii Eldoret tumekuja kutangaza hatutalishwa na madhabahu za kale.
Amen.
Tumekuja kutangaza kwa jina la Yesu Kristo, kuna madhabahu mpya itakayozungumza kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Kuna madhabahu mpya itakayoongea kwa ajili ya kazi yako.
Amen. Yes. Amen.
Utakapotoka kwenye ibada hii, kule ambako walisema huwezi ingia, kuna neema utatoka nayo kwa ibada hii.
Yes. Ingia. Amen. Amen.
Ukienda kuna ushindi utaona kwa maisha yako.
Amen.
Ukienda kuna ushindi utaona kwa kazi yako.
Amen.
Si mtu mmoja inua mikono na mpe Yesu makofi tu mazuri ya sadaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu fungua Ezekiel chapter number 19. Hii itabariki moyo wako, alafu tutaomba kwa sababu tuko na ibada kesho. Ezekiel chapter number 19. Oh, Ezekiel chapter number 19. Fungua pale. Ezekiel chapter number 19. Kama Biblia ni yako, hey, usisahau hii. Ezekiel chapter number 19, 1 to 14, labda nirukeruke. Inasema, moreover, take thou up a lamentation for the princess of Israel. Say, what is thy mother? A lioness. She lay down among lions. She nourished her whelps among the young lions. She brought up one of her whelps. It became a young lion. It learned to catch the prey. It devoured men. The nations also heard of him. He was taken in their pit, and they brought him with chains into the land of Egypt. Now when she saw that she had waited and her hope was lost, she took another of her whelps, made him a young lion. He went up and down among the lions. He became a young lion, learned to catch the prey, and devoured men. And he knew their desolate palaces. He laid waste their cities, and the land was desolate, and the fullness thereof by the noise of his roaring. Then the nation set against him on every side from his provinces, and spread their net over him. He was taken in their pit. They put him in wooden chains, brought him to the king of Babylon. They brought him into the halls, and his voice, that his voice should no more be heard upon the mountains of Israel. This is one of, nasema, very painful story. Very painful story. Wacha nifafanue.
Because hii ni a lamentation. Lamentation ni kilio, na ilikuwa ni kilio cha mama. A mother was lamenting, analia. Ni kueleza kile kilifanyika. Maandiko inafananisha huyu mama ne a lioness, mwanamke simba. Maandiko inasema huyu mwanamke simba akajaliwa kuwa na watoto wawili, wana simba wawili. Akalea mmoja, akatunza mmoja, huyo mmoja akakua na akawa simba, akaanza kuonekana, akaanza, maandiko nasema he began to devour nations. Alafu wakati alipoanza kuinuka na kuonekana na kunawiri, mataifa wakamuona, wakasema kwa hii boma kuna mwana simba ameinuka, kuna mtu anataka kuinua hii boma, kuna mtu anataka kubariki hii boma, kuna mtu anataka kugeuza umaskini wa hii boma. Wakaungana wakasema hatutaruhusu huyu mwana simba ainue hii boma. Wakamkamata, maandiko nasema wakamuua. Mama akabaki na uchungu, lakini akajitia moyo akasema nimebakisha mwana simba mwingine, na yeye akamlea, na yeye akamuinua. Maandiko nasema lakini na huyo mwana simba mwingine alipoinuka, verse number 8 inasema the nation set up against him also on every side. Wakamkamata, they brought him into holes. And in the long last, maandiko nasema huyu mama akakosa nguvu ya kuinua mwanasimba mwingine. Wacha niulize katika mkutano huu, ukiangalia kwenu mahali kule umetoka, where are the lions of your father's house? Ni nani kwenu unaweza ukamwangalia na ukasema kwetu kukiwa na shida tunaweza mkimbilia fulani, kwetu tukiwa na mahitaji tunaweza tukamtegemea fulani? Ni nani kwenu unaweza mwangalia useme huyu ndiye atakayejengea mama yangu, baba yangu, watoke kwa nyumba ya matope, watoke kwa nyumba hii mbaya? There are many people sitting here. Wengine kule kwenu ni wewe unategemewa, na wewe ambao unategemewa uko Eldoret hapa, wewe pia bado kuna kitu unapigana, hata wewe hujafanikiwa. There is a spirit inayofanya kazi kwa maboma na kwa maisha ya watu, inayotafuta wanasimba. Yeyote anayetaka kuinuka, yeyote anayetaka kujenga, yeyote anayetaka kupenya, inatafuta kuzima watu wanajaribu kuinuka kwa boma. Nilikuwa naambiwa story, mtu mmoja amejengea mama yake nyumba. Alipomaliza tu, hawajafungua nyumba, ile furaha, akafa. Nilienda kuzika msichana mmoja, ni msichana, ni wasichana kwa boma, wamebarikiwa mahali kunaitwa Kapkoi. Wameshikana wadada, wakasema tunataka kuondoa aibu kwetu. Walijenga nyumba nzuri ya mama yao. Huyu aliyeongoza hiyo, mi sijaona kansa ya 4 months mtu amekufa na kansa. Sijawahi ona hiyo. Inakuwa diagnosed 4 months mtu amekufa. Nilienda kumzika. Na nilienda kumzika kwa sababu sister yake mwingine ndiye anakujanga church. So by the time wananielezea, wacha nikwambie, jifundishange kukimbia kwa madhabahu yako na mapema. Kuna vitu usikae nayo. No. Kuna vitu usikae nayo. By the time wananiambia Tamika, sasa ashaletwa, kuna I think ni hapa Eldoret kuna palatial whatever ya kutekea watu wa kansa, imejulikana sana hapa. Kuna roho kama hii inayotafuta sons and daughters in your father's house. Walipoona nataka kuinuka, maandiko yanasema wakamshika. Hakuna kitu kitamu kuwa na kama mwana simba kwa boma yenu. You see, it's a good thing. Imagine juzi nimeona huyu amekuwa deputy. Everybody, kamera imeletwa kwa ndugu yake. Tuambie ndugu yako akoje. Kamera imeletwa kwa sister yake. Wanajaribu, yani hakuna kitu kitamu kama kwenu. Yani imagine watu wanasema hapa ndio kwa yule mama, kwa governor. Hapa ndio kwa. Ni vizuri kuwa na mtu hata kwa family ambaye anaweza akatetea watu. Nikuoneshe Genesis chapter number 38. Sitaisoma, I believe 38. Jacob alikuwa na vijana 12 na msichana mmoja. Msichana anaitwa Dina. Siku moja vijana wameenda. Nataka uingiwe na uchungu hiyo, useme kwetu lazima kutainuka kitu. Waliporudi wanakuta Dina analia. Ndugu zake wakauliza, kwa nini sister yetu analia? Yaani kuwe na mtu anaweza kuwa ina family anauliza, kwa nini uwe na, don't have, you, usiwe na shida, we are here for you. Wakakuta Dina analia. Wakamuuliza Dina, shida ni nini? Dina akasema kijana ya Shekemu amemrape. Wakasema what? Mtu anaweza kuja kwa boma yetu arape sister yetu wakati tuko hai? Wakasema haiwezekani. Wakasema watajua wajui. Wakaenda wakaongea na wao, wakasema tunataka ushirika, kila mtu atairiwe. Bwana asifiwe. Wakangojea, walipotahiri wana uchungu, hawezi pigana vita. Waliua watu wote. Hata kama mwisho wake Jacob alilia, lakini waliua watu wote. Wakasema huwezi guza sister yetu na tuko. Hatuwezi ona sister yetu anahangaika. Hatuwezi ona ndugu yetu anahangaika. Yani it's a blessed thing kwa family kuwa na mtu ambaye mnasema hapa tukiwa na issue tunajua tutaenda kwa fulani atatusaidia. Na mimi leo ninaomba, maana umekuja kwa ibada hii, Mungu akufanye kuwa huyo mtu. Nasema Mungu akufanye kuwa huyo mtu. Mungu aweke kitu juu ya maisha yako. Kule wengine hawakuweza kufika.
Yes.
Kule wengine hawakuweza kupenya.
Amen.
Ninasikia maneno haya ati uwe founder ya baraka kwa hiyo familia. Watu wakikuangalia wanakuwa na matumaini, wanasema kumbe inawezekana mtu akaolewa kwa hii boma na harusi.
Amen.
Kumbe inawezekana mtu akainuka na akajenga nyumba kwa hii boma. Kumbe mtu anaweza akanunua gari kwa hii boma. Hiyo ndio maombi nimekuja nayo kwa ibada hii, nikuombee wewe ya kwamba mahali barabara ya baraka ilikuwa imefungiwa kwa hiyo family, wewe kulingana na neno la Mungu uwe ndio utaweka misingi na kufungua barabara iliyofungwa ya hiyo familia. Na kuna watu hapa, naamini Mungu nitakapojaliwa na Mungu kurudi hapa, utakumbuka mikutano hii useme, Bishop, ulipoondoka na ukaenda, Mungu alikuja na akanitembelea. Hivi nimemjengea mama yangu nyumba, hivi nimemjengea baba yangu nyumba. Yani kuna kitu kama vile Ana alitoka kwa ibada, baada ya miaka 3 akarudi akasema, mimi ndio yule mwanamke nilikuwa hapa nikilia, nilikuwa ninaomba Mungu anibariki. Alirudi na ushuhuda wa kusema, nilimuomba Mungu Samueli na ndio huyu nimekuja naye kwa ibada hii. Hiyo ndio maombi nitakuacha nayo hapa Eldoret, na haitakaa na haitachukua muda mrefu.
Kuna vile Mungu atakavyofanya kwa maisha yako, haitakawia na haitachukua muda mrefu.
Amen. Amen.
Kuna kitu ambacho Mungu atafanya kwa maombi haya.
Amen.
I am activating a miracle in the realms of the spirit. Kuna mambo haukutarajia, haukudhania itatendeka kwa haraka, lakini kama nabii ninatabiri nikiwa Eldoret ya kwamba anga iliyokuwa ngumu sasa imeyeyuka, na kuna mambo Mungu atatenda.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Kuna ishara Mungu atakupatia, kuna ishara Mungu atakupatia. Hapo walisema watu hawezi endelea. I am here to declare by the Spirit of the living God, God is making a way for somebody this service.
Amen.
The limits are broken over your life.
Amen.
Inua mikono, mpe Bwana sadaka nzuri ya makofi ya heshima.
Amen.
The lion in your family, in your life must be loose today.
Amen.
Kuna kitu ambacho Mungu ametutuma hapa kuitafuta. Tumekuja kutafuta simba aliyekamatwa, tumfungue, tukwambie sasa miaka yako ya kukaa hapo imeisha. There is anointing ya kuvunja hiyo. That's why niliongea na Reverend nikasema hatumalizi mikutano hii mpaka siku ya kesho ibada ya jioni tutakuwa na anointing service hapa. Hiyo anointing service itakuwa ni ya kuvunja vunja hizo tonira.
Amen. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jamani, kama uko hapa na kuna kitu umetamani kuona, inua mikono tu, fungue kinywa chako, ongea na anga, utangaze, useme kile ambacho kilizuiliwa, useme ninaifungua kwa jina la Yesu, useme ninaifungua kwa jina la Yesu, useme nimekataa, sitatawaliwa na hizo madhabahu zilizofungia watu njia. Ukatae, useme ninatoka, nachomoka, ninatoka kwa hizo vifungo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. The lion in your family must be loose. The lion in your family. Hebu kaa dakika kidogo, nikupe mambo saba kwa haraka. The things you must deal with and overcome. Oh, shalamandururu. Kuna minyororo ita. Can I illustrate this? Ndio nikupe hiyo mambo saba. Kuja Pastor Kai, kuja brother, kuja mzee, kuja na kiti yako mzee. Let me illustrate this in a short while. Kuja hapa. Kaa hapo na kiti yako mzee. Kaa hata hapo. Weka hivi. Kaa hapo, sorry. Kaa hapo. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Nilikuwa nataka nikope hii bag yako. Uifunge tu. Bag ya wamama iko na vilipuzi. Lakini yako haina, yako iko sawa. Huyu mzee tuchukulie mfano, ndiye mwanzilishi. Babu yako, baba yako ni nani kwa familia? Haujui kule alienda na hakukuambia, huna habari. Na akafanya agano, kuna covenant ako nayo. Kule alienda akaokota vitu. Wengine walienda wakaambiwa ni ya kulinda boma. Wakaja, wengine tuko hapa uko na chanjo chanjo tu, wengine hujui ni ya nini, lakini umechanjwa. Hiyo ni portal ilifunguliwa ya kiroho. Huyo ni kijana yake. Shika tu hapo tu, kaa tu nayo. Kuna kitu kimemconnect kiroho. Bwana asifiwe. Hajui ya kwamba kuna kitu kimemconnect. Alafu anaomba. Omba tu, inua mkono moja tu, omba. Anaombanga, anaombanga, anaombanga. Anamwambia Mungu, mwaka huu nataka nioe, nataka niolewe, nataka nijenge. Bwana Yesu asifiwe. Kile anaomba, wakati inapojaribu kukuja, huyu mzee anasimama. Simama mzee. Anazuia, anasema, huyu ni wangu, huwezi mgusa. Ni muombezi, lakini kuna kitu kimemconnect na hiyo madhabahu na haijavunjwanga bado.
Sometimes katu, sometimes haikuzuii kufanya kazi. Inangojeanga tu siku ile wewe unasema ninaanza kupanga mipango ya kujenga. Saa zile unajaribu kuguza ile ya hiyo agano imekataa, huyu mzee anainuka kiroho tu. Si ulisikia jana sisi ni babu na amekufa. Hebrews chapter number 11 verse number 4 inasema Abel though he is dead, ijapo amekufa, lakini kuna sadaka alitoa ambayo bado hata kama alikufa bado inaongea. Sijui kama tunaweza somewa hiyo. Hebrews 11 verse number 4. Wacha tusome hiyo ndio uone kile kinaendeleanga. Kaa tu mzee wa boma.
Hebrews 11:4. By faith Abel offered to God a more acceptable sacrifice than Cain, through which he was commended as righteous, God commending him by accepting his gifts. And through his faith, though he is dead, he still speaks.
Hii inasema and by it being dead he is still speaking. Kuna watu walikufa na bado wanaongea kwa maisha yako tu. Kuna watu walikufa na bado wanaongea. Nimeombea wasichana wengi. Mchumba alikufa lakini bado anaongea. Mtu akija ni wao wanamfukuza tu, hata wewe hujuangi ni nini ilitokea. Alafu kuna watu ulipiga picha na mtu secondary school, picha za zamani, ukai wewe ni mwanamume, picha za zamani mlikuwa mnapiganga hivi. Unajua hiyo picha kuna mtu bado ako nayo kwa album, anasemanga huyu msichana nilikuwa ni muoe, bado anakudai. Kuna mtu ako na picha yako kwa album yake, oh, hujui, na bado anakuangalianga tu, anasema huyu nilikuwa ni muoe. That's why kuna ibada muhimu. Kama huko chukua bahasha jana, leo chukua. Tufanye separation, jitoe. Kuna vitu ziliingia kwako. Hello? Though he is dead, lakini bado anafanya nini? Anaongea. Hiyo ndio uliona jana. Ukijaribu tu kuanzisha kitu, huyu mzee anasimama. Hiyo agano aliweka inapinga hiyo. Sasa dawa ni hii, ukitaka kufaulu. Dawa ni hii. Na ndio tunaomba Mungu hiyo tufanye. Unakata hiyo. So akijaribu kukufuata, hakuna kitu kinakuconnect na yeye. Si mtu aseme amen. Kwa Yesu makofi mazuri ya sadaka. 7 areas. Nimefupisha kwa sababu ya muda, tutakuwa hapa kesho. 7 areas you must note and overcome ukitaka kupenya uende zaidi ya watu waliokutangulia. Number 1, identify and deal with the family weakness. Angalia familia yenu, kuna vitu naziita weakness. Kuna tumambo ya hasira hasira, kuna tumambo ya uongo uongo, kuna tumambo ya ulevi ulevi. Those are family weakness. Musa alikuwa na hiyo hasira. Hasira tu. Unajua hasira ilimzuia kwenda kwa promised land. It was just anger. Ilikuwaje? Hasira yao ililaaniwa. Baba yao alisema, Simeon and Levi, your anger is cast. Simeon and Levi, hao ndio waliua watu kule. Hasira tu. Yaani Musa alikuwa anakasirika, imagine amekasirika mpaka amechukua ndama akasaga, alafu akawapatia watu, mtakunywa, mtakunywa kwa lazima, akawanywesha. Yeah, imeandikwa siku ile waliabudu ndama. Is it Exodus 32? Exodus 32. Aliwanywesha. Hiyo ni hasira. Anyway, utaisoma kwa sababu ya muda. But ni Exodus, I believe in 32. Exodus 32. Utaisoma mwenyewe. Exodus 32. Anyway, utaisoma. Number 2. Sasa deal with family weakness. Angalia kwenu. Angalia kwenu. Kuna watu kwao ni hiyo hasira, pressure.
Yaani mpaka wewe umeokoka, lakini ukikasirika unasema nitamweka Yesu chini nikushughulikie, alafu nimchukue. Na sisi hatuchezwangi. Yao, maana unafikiria nimeokoka. Yesu ako na mguu, ukimweka chini ataenda, utampata tena. Bwana asifiwe. Ni hasira. Yaani kuna kakitu kinakuingianga tu unasikia kuua mtu. Number 2, identify and deal with family history. Angalia historia ya kwenu. Kuna watu wako na historia ya divorce, kuna watu wana historia ya premature death, kuna watu wana historia ya poor finishing. Matthew 22 verse number 25. History. History. Unajua hii Matthew 22:25 niko na ujumbe ya hiyo, lakini I was shocked. I was shocked kwa nini? Kijana wa kwanza ameoa amekufa, wa pili ameoa amekufa, the same woman, ya tatu ameoa amekufa, au na wasamehe. Lakini wewe wa nne, jamani, kijana wa nne, hey, hauwezi ukaona hapa kuna shida. Okay, ni bahati. Kijana wa tano bado unaenda hapo hapo. Hiyo inaitwanga manipulation. Unaonanga ati kile kimeshinda wengine, hiyo ni yao. Kuna kitu inakwambianga tu, hizo ni story za wahubiri, hizo ni story. Kufunikwa macho. Wa sita mpaka wa saba. Hata hakuna mtu anajiuliza ni nini na uanga watu hapa kwetu. Ai. Wakamba tunasemanga ai. Number 3. Identify and deal with family enemies. Family enemies. Mika 7 verse 6. Kuna watu kwa hiyo familia hawataki hiyo familia mazuri. Mika 7:6 nasema adui wa mtu ni wa nyumbani kwao. Ni anti moja mchawi, ni somebody hapo, ni uncle moja hataki kuona watu wakiendelea. There are such people in some families. Mnatafuta maadui kule, kumbe wako hapo tu. Identify them. Alafu kuna watu wako very careless. Wako very careless. Wewe umeenda nyumbani Christmas, umeenda na watoto wako. Kuna kamutu kanakuja pale, hawa ni watoto wako, oh, na wamekuwa wakubwa, oh. Sasa hii huyu ako wapi? Sema huyu, huyu ndiye amechukua tabia ya baba yake. Huyu anakuanga number 1. Mpaka wanasema oh, ni huyu. Unawaonesha wewe mwenyewe. Unaona huyu? Number 1 huyu amechukua werevu ya mjomba yake. Wacha arudi atoke nyumbani. Mukia huko mwisho because you are careless. Yule unamwambia hivyo. Anyway, this is not to threaten you. Hii ni kukuambia tu kwamba kuna watu in families, they are the source of the problem in the families. Number 4, identify, deal with family limits. Amos 7 verse 14. Amos anasema mimi sikutoka kwa kabila ya manabii. Mimi nilikuwa mtunza mkuyu tu. Kwetu hakuna mtu ambaye amewahi kuwa nabii. Hakuna. Lakini alivunja hiyo limit. Anasema kwetu mimi nilikuwa mtunza mkuyu. Mungu akanitoa hapo akanifanya nabii. Amos 7:14. Identify those family limits. Kuna watu hawavukangi mahali. No, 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 no. Wanafikanga hapo basi. Wanafikanga hapo kwa family. Number, I think ni 6, 5. Identify and deal with family sickness. Kuna watu wako na family sickness. Nyumba ya Naaman waliwekewa leprosy. That was their family sickness. Kuna watu wako na hiyo inatembea kwa family yao. Identify and deal with it. Number 6. Identify and deal with the family name. Ukisikia ninaitwa Bernard Otieno Oluoch, kuna Oluoch kwa hiyo family, nimechukua jina yake. Angalia. Niliombea msichana mmoja wa shule form 2. Ana faint tu kwa dormitory. Ana fainting tu, anaweza kaa 4 hours. So walikuwa wanampelekanga hospitalini mwanzo. Akipimwa hana shida. Alipoletwa wakasema hii shida si shule, ikasema this is not a medical thing. Kumuombea aliitwa jina ya nyanya.
Nyanya alikuwa mganga. Sasa nyanya huwa anataka achukue hiyo uganga na yeye ameresist. So wakati nyanya huyo amemtokezea, ndiye anakuwa na hiyo family name. Kuna watu ukiangalia familia yenu, watu wote wameitwa hiyo jina wako na shida. That's why kuna watu Mungu aliwabadilishia jina. Abraham, Sarai, Jacobo. Wale hawakubadilishiwa jina, you pray for that name. Unajitoa kwa mtu huyo. Unaosha jina lako. Mungu alimwambia Abraham, I'll make your name great. Unaweza ombea jina yako. Mtu aseme amen. Ya mwisho, identify and deal with the family altar. Kwenu kuna madhabahu gani? Gideoni aliambiwa enda ubomoe hiyo. Hiyo madhabahu iliwazuia kuwa wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ibada hizi zote ukifuatilia, we are building. Ndio by the time inafika kesho tunajenga. Ndio ujue kile unastahili kuombea. Ndio mafuta ikija hapa kesho tayari umeiva. Umesafiri intentionally. Mungu alinipatia hizi intentionally ndio nikusafirishe. Tulianza ya kwanza nikakwambia kile unatafuta iko. Sasa leo ni hii. Now we have how many minutes? I think we have about not more than 20 minutes. Uko tayari kutoka? Are you really ready? Nataka upige picha uone unafanana na mtu kwa hiyo family, unafanana. Unafanana na mtu. Kuna mtu mnafanana kiroho, mkilia mnalia nyote, mkisumbuka mnasumbuka nyote. Nimepunguza mambo mengi hapa, lakini yale Mungu ameniruhusu kusema ni kukuonesha kwamba hey, kuna mahali pa kupigana. Si usimame kwa miguu yako.
Hebrews 13 verse 7. Who spoke the word of God to you? Somebody say worshipers. Wanafunuliwa siri ya kile kimepangwa.
Unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu Baba, unastahili we Baba, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Baba, mwenye huruma, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu Baba, mwenye huruma.
Mambo ilipochacha kwa Daudi. Na hapo ndio Wakristo wengi tunachengwa na karate. I want to talk to some people here. Where do you go wakati vita vimechacha? Umeshinda vita kwa jangwa. Worshippers are never defeated in the battle.
Inua mikono sema Yesu, unastahili Yesu Baba, mwenye huruma Baba, Yesu, Yesu unastahili Yesu Baba,
Hebrews 13:7 nimekuambia inasema, kumbuka waliokuombea, waliokunenea neno la Bwana na walio kutamkia maneno ya imani.
kuomba uniongoze Yesu, unastahili Yesu Baba, mwenye huruma Yesu,
Na hapo chini anasema how imitate their
inua mikono sema unastahili Yesu Baba, mwenye huruma, mwambie Bwana